Kama jinsi nilivyokujulisha pale hapo awali kwamba msibani hapo wanafika viongozi mbalimbali, naye pia Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba naye pia amewasili hapo katika msiba huo kwa ajili ya kuweza kushiriki na yeye mazishi hayo ya mpendwa wetu. Lakini kama nilivyokuambia kwamba leo bado wanaendelea kumuaga, ila maziko kabisa bado leo wanaendelea kumuaga. Kwa viongozi mbalimbali wanawasili hapo na sala na maombezi yanaendelea hapo kanisani. Viongozi wa dini bado wanaendelea kuongea na umma ambao umefika hapo kuweza kuwafariji wafiwa, ndugu jamaa na marafiki kwa asilimia zote na wote ambao wameguswa na msiba huu hapa wa Jenista Mhagama. Hivyo basi wao kama viongozi wa dini wanalo jukumu ya kuweza kuipoza mioyo ya watu ambao wamefiwa na mpendwa wao. Kiukweli tunaweza tukasema kwamba sio tu familia ambayo imeondokewa na mpendwa huyu, sio familia peke yake, ila isipokuwa watu wengi ambao walikuwa wakimfahamu, waliokuwa wakimpenda, lakini pia waliokuwa wakihudumiwa katika jimbo ambalo alikuwa akilihudumu na hata wakati ule katika nafasi ya uwaziri. Kwa hiyo hawa viongozi na wabunge wengi wameweza kuwasili maeneo hayo, lakini pia mpaka wananchi wa kawaida pia na wao pia wapo. Viongozi kama nilivyokuambia wa dini bado wanaendelea na wenyewe pia kutoa maneno mazuri, maneno ya Mungu, kuweza kuwafariji wafiwa ambao kwa kiasi kikubwa wameweza kuumizwa na msiba huu hapa ambao ulitokea. Kwa hiyo basi hii ni taarifa ambayo nimekusogezea kwamba Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba na yeye pia ameweza kuwasili hapo. Vyombo vingi vya habari vimeweza kuwasili pia hapo kwa ajili ya kuweza kurusha matangazo mubashara, lakini pia kuweza kukusanya taarifa kwa ajili ya kuweza kuchapisha katika mitandao ya kijamii kumuhusu marehemu. Kwa hiyo haya na mengine mengi, ukitaka kuendelea kuyapata zaidi, fanya hivi tu uweze kusubscribe channel hii hapa Mapochopocho Media. Ukisha subscribe utakuwa tu ni mmoja kati ya wadau wazuri sana katika channel hii. Lakini jambo la msingi tena kupitia msiba huu, na wewe pia toa neno hapo chini, andika RIP, toa kitu, toa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea na kinachoendelea msibani hapo. Share video hii hapa na wengine pia waweze kupata fursa na wasaha kuweza kutambua hiki kinachoendelea. Basi nikutakia wakati mwema.